Ndio.
Urudi pale ulipokuwa umeishia, ya kwamba Irani hajapewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuipiga Israeli.
Ndio.
Yuko rafiki yangu mmoja aliniambia kwamba, alisema ya kwamba Irani ametengeneza silaha nzuri sana.
Ehe. Ndio.
Jamaa yangu yuko DRC Congo hapo.
Mm, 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 mm.
Anasema Irani ana silaha nzuri sana.
Mm.
Silaha za Irani zinafaa kwa kuuza,
Mm.
lakini Irani hawezi kuzitumia silaha zake.
Mm.
Najua alizungumza katika misingi gani,
Ndio.
na mimi yale mashambulizi ya Irani kuelekea Israeli watu walifurahia sana, lakini mimi nikawa tofauti kidogo, kwa sababu nisikuona matokeo, afu sikuona ulazima
Ndio, ndio. Mm. Ndio.
alafu sikuona kama mashambulizi yale yanaweza yakalipa gharama ya Israeli anayoyafanya Gaza, aliyoyafanya Lebanoni, anayoyafanya Syria, ambayo anaendelea kuyafanya.
Mm. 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 Mm.
Nikawaambia watu wa kwamba nilitegemea sana mimi nategemea sana kwa sababu Irani tumemsifu kwa muda mrefu, tumempamba kwa muda mrefu, yuko vizuri, lakini nikasema labda pengine mimi natumia sana kalma, kwa sababu Mungu aliweka kanuni inaitwa kalma, tunalipwa sasa na matendo yetu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Na pale ambapo tunapokuwa karma inapokuja kutulipa magharama ya matendo yetu sisi, hata kama una nguvu kiasi gani, Mungu anakuondolea, anakupa upofu, unakuwa dhaifu fulani hivi, ili lengo lile la ili ulipe adhabu ya kile ulichokifanya mahali fulani.
Mm. Mm. Ndio. Upofu. Mm. Ukifanya mahali fulani.
Sasa nikasema labda pengine hii Irani imepewa nguvu kubwa sana, ni kama Samsoni.
Mm.
Amepewa nguvu kubwa sana na nini, ana nguvu, anapigana na watu wa Gaza huko Wafilisti, lakini sasa shida ikaja kwamba mwanamke tu Delila akamuingia ingia pale, unajua baby na nini, nguvu yani akaingizwa upofu fulani, mwisho wa siku akawa katika mikono ya nani?
Mm. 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 Mm.
Ya maadui.
Mm.
Ili wewe unasema unabii utimie, sisi huwa tunasemaga ili watu waweze kulipa gharama ya matendo yao.
Mm. Mm.
Sasa Israeli ya leo hii ama Irani imepewa kila kitu, makombola na nini, lakini akili ya kuweza kuyatumia yale makombola dhidi ya maadui zao kama vile hawana hivi,
Mm. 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 Ni kama ulivyosema.
kama vile. Lakini pia sasa unapokuja kuniambia tena huku wewe kwamba Irani amepewa uwezo mambo mengine, lakini hajapewa nguvu.
Mm. Hajapewa nguvu.
Nguvu ni ile uthubutu, ni ile upate akili kwamba nampigaje Myahudi na nikiingia hapa nitampiga na atatokea huku, nikiingia hapa nitampiga.
Mm. Mm.
Sasa hiyo akili, maana mipango mingi anayofanya Irani, makombora amepiga ndio, mashambulizi kafa, lakini matokeo hatuoni.
Mm. Yaani iko hivi, Irani anatumika kama chachu ya kutimiza unabii. Yaani sehemu zozote kuna kitu kinachoweza kuleta ile hali, kuikaribisha ile hali. Yaani Irani ni chachu. Kwa sababu Irani kama Irani kwenye neno la Mungu halijamtaja juu ya Israeli. Ila linataja kwamba huyu mfalme wa kaskazini lazima inaonekana kabisa atakuwa na washirika ili kwenda kumwendea nani? Israeli. Kwa hiyo Irani uwezo aliopewa ni wa kuwa chachu ya kumtia hasira Myahudi. Na ndio unachokiona. Kwa sababu hasira zote unazoziona za Myahudi zinatokana na Irani. Na kusizika vizuri sana. Haya makundi yote unayoona ni Irani. Hezbollah ni Irani, Hamas au ni Irani, au Islamic Jihad au ni Irani, au Houthi ni Irani. Kwa hiyo imekuwa ni chachu yenyewe ya kumchokoza Myahudi ili makusudi unabii uweze kutimia. Lakini yeye hajapewa mamlaka ya kwenda kumzuru. Yaani kwenda kama unavyosema ni kile kipigo cha ile kipigo chenyewe kile cha kumpiga mpaka akachanganyikiwa Myahudi. Hapana, yeye ni kama hivi, yani ni chachu ya kumfanya Myahudi yani achanganyikiwe au akasirike.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kumfanya Myahudi yani huwa tunazungumza kwamba mtu watibue nani hasira zake. Hasira zake ziinuke ili kile ambacho kinakusudiwa kiweze kutimia. Kwa hiyo sasa unachokiona mpaka sasa Irani yeye ni chachu, na ndio hivyo. Irani hana uwezo wowote ambao amepewa na Mungu kwenye maandiko kwamba ataenda kumkabili Israeli alafu atapigana na Israeli atamshinda Israeli hata hapana. Irani hajapewa hivyo. Aliyepewa hivyo ni Urusi peke yake kwa kupitia Irani. Na Irani inakuwa ni kama daraja. Ni daraja kwa sababu yeye Irani hajapewa nguvu hizo. Kwa hiyo ni chachu ambayo unayoiona kama ulivyoona. Unafikiri Netanyahu alijisikiaje? Kuna watu wengine nasikia mabomu baada ya kulia alikimbia. Alikimbia na yeye. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Pamoja kwamba hakuna vitu vilivyofanyika vingi, lakini kuna kile kitu cha kuwatia hasira wa nini? Wa Israeli. Yaani maana lazima wakae vikao kwamba hili limekuwaje. Japo ndiye hajaleta athari kubwa ndani, lakini kuna mshtuko fulani wa kuleta mawazo mengine tofauti kama alivyokuwa nawaza mwanzo. Lazima hilo. Sasa ndio kazi ya Irani hiyo.
Ndio.
Hiyo ndio kazi ya Irani. Lakini Irani hajapewa mamlaka au hajapewa nguvu kama unavyosikia kwamba ataenda siku moja atamfurugusha nani Israeli, hawezi hata siku moja. Na ndio maana nimekuambia kitu kimoja. Mimi na wewe Mpoki, unifuatilie vizuri. Unachokiona mimi hapa, mimi na wewe. Huenda Israeli akafanya jambo kubwa sana Irani. Jambo la ajabu kubwa sana. Akafanya jambo la ajabu ukashangaa hata ule mzee nimekuambia ule babu ule nao ukashangaa ameuawa. Ndio maana wanamficha kwenye maandaki huko.
Ndio.
Na kitu kimoja umekizungumza akawa nakifikiria, Myahudi alisema hakuna mkono wake ambao unaweza usifike ndani ya Irani. Unaweza ukashangaa na mabomu na andaki yake mtu akafia humo kwenye maandaki kama ulivyosema kule alipokufa ule mwingine wa Hezbollah yule.
Nasrallah alisema hivi jana, wamesema hivi Wayahudi hakuna sehemu hawawezi kupiga Mashariki ya Kati. Yaani pale Mashariki ya Kati wanasema hakuna nchi ambayo hawawezi wao kupiga. Kwamba wanaweza wakapiga nchi yoyote pale Mashariki ya Kati. Na umesema kwamba ili Magogu waungane na Magogu lazima Israeli awe jeuri hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Sasa kwa nini umesema Irani hajapewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuipiga Israeli?
Kwa sababu tunapoenda kwenye maandiko kila kitu tunachokizungumza huwa kinatimia katika maandiko. Sasa maandiko yamezungumza kwamba Israeli na Urusi. Israeli na nani? Na Urusi, si Israeli na Irani. Maandiko yameandika Israeli na Urusi. Na Urusi naye huyu unayemuona kumpiga pia Marekani na Vatican pale. Urusi. Sasa ukikakiri kwa akili ya kikawaida mtu hawezi kuja tu hivi akafika Israeli. Lazima awe na njia ya kufanya nini? Ya kupitia. Sasa kwenye akili yangu mimi na wewe, ili unabii utimie, Urusi afike kwa Israeli, si ndio? Unaona atapitia Irani kwa sababu tayari tushaona ushirika wa Irani na Urusi umekuwa mkubwa wa kusaidiana katika vita. Na Urusi inatakiwa afike Israeli, sasa afikaje? Lakini sio Irani. Sasa unachokiona na wewe unachokiona, kwa sababu ni mzoefu katika masuala ya vita, unaona moja kwa moja kwamba Irani atakapokuwa amepigwa kile kipigo cha kusaga na meno kile, sawa? Ndipo unajua kuna hali itabadilika. Kuna kitu kimoja ulikizungumza siku moja, nilikijaribu kukifuatilia sana. Ulisema hata mfumo wa ulinzi iliyopo pale Irani mingine inatoka Urusi, kitu kama hicho. Inatoka Urusi. Na kabla ya shambulizi la Irani hili, waziri mkuu wa Urusi alitokea Irani pale. Alitokea Irani pale. Wana mambo yao ya kutimiza unabii.
Ndio.
Wana mambo yao kutimiza unabii. Unaona waziri mkuu alitoka baada ya siku moja akashambulia. Na unakumbuka hata mwanzo alipotaka kushambulia Urusi alimwambia ujizuie. Na kweli Irani hakufanya.
Ndio.
Lakini kauli ya Putin ni kwamba jizuie. Lakini tunaona waziri mkuu ametoka wa Urusi ametoka Irani pale. Baada ya siku kesho yake tu tukaona jambo kama hilo. Kwa hiyo sasa unaweza kuona kabisa kwamba Gogu ili aweze kumfikia nani Israeli, lazima awe na njia ya kupitia na awe na kitu cha kumchokoza apitiwe. Sio hivi atoke tu na Israeli, yani ushirika haupo wa kwenda moja kwa moja mpaka Israeli. Ushirika wake ni wa Irani. Atakapo Irani itakuwa imepigwa kabisa, kusagasagwa tu, Mungu mwenyewe utaona Urusi anaingilia kati. Sasa si kwamba ataingia Urusi kama Urusi, ndio uende unabii ushike huo, itakuwa ni Urusi. Na ndio maana amesema Marekani itapigwa kwa sababu Marekani inapigwa kwa sababu Marekani na Israeli ni kitu hiki kimoja.
Sasa mchungaji Daniel.
Ndio.
Urusi yeye anahusika vipi? Yaani kwa yeye sababu za yeye kwenda kumpiga Myahudi ni nini?
Amina, nashukuru sana.
Kwa sababu lazima kuwe na sababu.
Ndio kwenye neno
Hatuoni sababu ya Urusi kwenda kumpiga
Myahudi.
Myahudi. Hatuoni sababu hiyo, haipo bado.
Sasa kwenye maandiko
kauli aliyoizungumza Putin alisema kwamba atapeleka silaha za nyuklia au atapeleka silaha nzito nzito kwa maadui wa magharibi. Kwa mfano Cuba, kwa mfano Irani, kwa mfano Yemeni, kwa mfano Venezuela, kwa mfano Korea Kaskazini. Alisema na alisema kama Marekani na Umoja wa Ulaya wataendelea kuisaidia Ukraine, kama watapeleka mifumo yao pale Ukraine ikaanza kuishambulia Urusi kwa zile ballistic na nini.
wataendelea kusaidia Ukraine,
Alisema kwamba yeye atapeleka silaha hatari, silaha hatari kwa maadui wa magharibi. Maadui wa magharibi tunafahamu ni Irani, tunafahamu ni Yemeni, tunafahamu hayo makundi hao si Hezbollah, Hamas, Wahuthi kwa ujumla, Venezuela, au ndo maadui wa magharibi, Korea Kaskazini. Atapeleka huko silaha. Ni sababu gani Mchungaji Daniel Urusi, yani kipi kitakachomshawishi?
sababu kuu
Yani maana lazima Urusi naye agafilike. Agafilike ndo aende akamsaidie nani? Irani. Mimi nilisema siku moja kwamba kwa muda mrefu nimekuwa nikizungumza, watu wanakuwa huwa mtu akubali, mimi mtu akalegwa, nazungumzaga ukweli. Kwamba Irani kama Irani, unavyoniambia leo kwamba Irani hajapewa uwezo na Mwenyezi Mungu kuipiga Israeli, mimi nilizungumza nyuma kwamba Irani hana uwezo. Hana uwezo kabisa wa kupambana na Israeli, sababu Israeli hayuko peke yake.
Ndio.
Unaposema Israeli tunazungumzia mataifa 40 yako nyuma yake. 40 hapo nyuma yake ambayo yana nguvu kweli kweli. Nguvu kweli kweli. Umezungumza kuhusu Gogu na Magogu. Lakini umezungumza Urusi kuungana na Irani kumpiga Israeli. Lakini Marekani atakuwa wapi? Umoja wa Ulaya atakuwa wapi?
Yaani Marekani nilishakwambia. Yaani Marekani sio kafikiria kwa Urusi. Yaani hilo liweke kichwani. Yaani si chochote si lolote. Katika ono la saba nalo kuambia Marekani ilikuwa mashimo matupu hapo. Mashimo matupu. Umeelewa? Yaani mashimo matupu, itakuwa mashimo matupu Marekani unayosikia hiyo. Yaani hiyo uwezo kabisa wa kusema kwamba atasubutu kwa Urusi, hiyo haipo. Itakuwa ni rasharasha, lakini itakapofika wakati unajua.